Karibu tuizungumze michezo na hii ni Mtanange TV. Tuko hapa na Dossa Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni mchezo hapo jana wa mtani wake Simba dhidi ya Fountain Gate FC, mabao 3-0 yakahusika. Mwamba wa Lusaka ameendelea kuzua gumzo, huku Ahmed Ally akisema Mwamba wa Lusaka ni binadamu ambaye umri unarudi nyuma. Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Niko njema, Mwenyezi Mungu mwema. Nimeamka na mafua mafua kidogo, nafikiri kutokana na hali ya hewa hii, lakini yote ni ya Mwenyezi Mungu na bila shaka nimeyapokea na bila shaka nitakabiliana nayo.
Hali ya hewa, upepo. Dossa, twende tukautazame mchezo wa Simba dhidi ya Fountain. Hivi karibuni ni kama Simba ambayo wana Simba wanahitaji inaonekana kurejea baada ya kutoa sare mfululizo mara mbili dhidi ya Azam, dhidi ya TRA. Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri dhidi ya Dodoma, wametinga hatua ya robo finali, lakini hapo jana pia tumeshuhudia dhidi ya Fountain Gate FC mabao 3-0. Hii ina maana gani kwa Simba?
Nishukuru, lakini pia nikupongeze Salome.
Kwa nini?
Salome, we mzuri,
Nashukuru.
mzuri sana.
Nashukuru sana.
Natamani niseme alokupata na faidi, lakini naomba nishie hapo.
Ishia hapo hapo Dossa. Sitaki uendelee.
Simba vs Fountain Gate. Simba wanaendelea kufanya walioyafanya mchezo wa nyuma. Niwapongeze Simba kwa namna moja ama nyingine, lakini niwapongeze Simba kwa kuona wanaendelea kuitia chachu ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC, wao wenyewe kwa kupata alama tatu muhimu na wao wenyewe kusogea kabisa kwenye mbio za ubingwa. Mechi ilikuwa nzuri, yes. Mechi ilikuwa ya upande mmoja, lakini mechi ilikuwa nzuri sana. Ukiwaangalia Simba wanavyocheza, ni dhahiri shahiri unaiona kabisa kuna kitu wanakihitaji mwisho wa msimu. Ukiangalia Simba inavyocheza, unaweza ukasema kabisa kuna Simba tulopitia nyuma ilikuwa ni batili. This is Simba. Kakati mkubwa, uwezo mkubwa, lakini vile vile hisani kubwa sana ambao jana wamewafanyia mashabiki wao. Mtanange leo sitakuwa na panchi sana kutokana na changamoto kama nilivyokuambia,
Usijali.
lakini naendelea kukuambia mimi nikiwa kama mdau wa mpira, nikiwa kama mshabiki wa mpira, lakini nikiwa kama mshabiki wa klabu nyingine tofauti na Simba, siwezi nikamuondoa Simba kwenye mbio za ubingwa.
Ulisema awali, yes.
Na naendelea kusema, na sisemi kwa kuwekia kwa sababu nasema tu kila mtu anasema, no. Nasema kwa mkakati, nasema kwa uwezo ambao Simba anauonyesha ndani ya uwanja. Fountain Gate alipaswa kujifunza sana kwa Dodoma Jiji alivyocheza na Simba. Uwezi ukaenda kucheza na Simba alafu ikawa muhimili wako unasema mimi ni kuizuia Simba. Huwezi. Huwezi. Yaani leo Simba anaendelea kutuonyesha kwamba ili uifunge Simba, ili ucheze na Simba, basi usikae nyuma ya eneo lako. Usikae kumlinda kipa wako. Kwa hiyo nachotaka kusema Simba, kwa hiyo Fountain Gate alipaswa kujifunza kiasi kikubwa sana mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Ya Dodoma.
Yes. Dodoma Jiji ndio timu ambayo imekwenda kuwaambia Watanzania ili ucheze na Simba usikae nyuma. Lakini Fountain Gate inawezekana kwa bahati mbaya ameshindwa kuwasoma Dodoma Jiji. Inawezekana naye kwa bahati mbaya ameshindwa kuwaheshimu Simba.
Kama ilivyokuwa kwa Dodoma.
Kama kwa Dodoma Jiji. Unacheza na Simba, ndani yake ina Chama, ndani yake ina Libasse, ndani yake ina Oura, mbele yake kina Selemani Mwalimu, alafu unamwambia Simba njoo tushambulie. Brother, never.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ili ushinde na Simba ni lazima upishane naye. Ili umpe upinzani Simba ni lazima upishane naye. Fountain Gate kamwambia Simba njoo. Simba kamuonyesha kwamba mimi ni timu ya namna gani. Na kwa bahati nyingine ambayo haikuwa rafiki kwa Simba, jana inawezekana hawakuamka vizuri. Lakini mwisho wa mchezo jana tungetarajia goli zaidi ya 7, zaidi ya 10.
Hawakuamka vizuri.
Hawakuamka vizuri Simba.
Kaangalia namna Simba walivyokosa nafasi kipindi cha kwanza kabla ya Chama kupata lile goli. Kaangalia Simba namna wanavyotengeneza nafasi kipindi cha kwanza kabla ya kupata lile goli la Chama. Kwa hiyo kwangu mimi Simba hivi sasa Simba. Hivi sasa Simba.
Hivi sasa Simba
Mtanange. Utofauti wa Simba na timu nyingine hivi sasa ni alama tu.
Utofauti wa Simba na timu zingine
ni alama tu, na timu nyingine sio zingine.
Timu nyingine Inaongoza ligi.
ni alama tu. Na wewe ndo unasema.
Yaani DOSSA, ni kama Fountain Gate FC washukuru kufungwa goli 3 na Simba.
Washukuru sana. Na mimi naamini walikesha wakiomba. Kwa sababu mimi najiuliza Simba walihitajika kufunga magoli ya namna gani kipindi ambacho Chama kwa hajaanza kufunga. Nimuona Nickson Kibabage kwenye uwezo mkubwa. Nikamuona Ino nani Oura yule. Nikamuona nani Libasse Gueye kabla hajafunga goli lake. Dada, nikajiuliza hii ni Simba. Lakini kwa sababu kwenye football kuna siku wachezaji hawaamki vizuri, kuna siku timu haifanyi vizuri, ndio kipindi ambacho Simba jana ilinikumbusha kwamba kuna nyakati Simba timu haifanyi vizuri. Lakini kama wangeamka sawa, wangeamka vizuri, mimi naamini Simba jana angeshinda zaidi ya goli zile ambazo yameshinda jana.
Unakubaliana na kauli hii ya Ahmed Ally kwamba Chama ndo binadamu ambaye umri wake, watu umri wetu unaenda mbele, lakini Chama ndio binadamu ambaye umri wake unarudi nyuma kwa kile ambacho anakifanya, na goli la hapo jana akiandikia bao Simba la uongozi dakika 45 za kwanza, dakika za jioni kabisa.
Sitaki kutembea na kauli ya Ahmed Ally, ila mimi ni muumini wa Clatous Chota Chama. Tangu alivyokuwa Simba, alivyokwenda RS Berkane, alivyokuja Yanga na tangu alivyokwenda Singida Black Stars. Haya anawafanya Chama ni marejeo. Haya anawafanya Chama kashafanya sana. Kwa hiyo kama itakuwa mtu anasema Chama amekwisha, nitaheshimu tu kama maoni yake. Lakini mimi naendelea kusema kupitia Mtanange, Chama ni role model ya wachezaji wote wanaocheza kwenye eneo la namba 10.
Chama ni role model
ya wachezaji wote wanaocheza kwenye eneo la namba 10. Chama huyu huyu, licha kwamba mchezaji kama Pacome Zouzoua akacheza kwenye ubora wake mkubwa, lakini ukichukua statistic ya Chama na statistic ya Pacome, bado Chama ataendelea kuwa juu.
Chama atakuwa juu dhidi ya Pacome.
Lakini kamwangalia Stephane Aziz Ki wakati alivyokuwa Yanga. Stefano alikuwa ni MVP, alikuwa mfungaji bora, alikuwa ni kiungo bora, lakini bado ukimuuliza ni mchezaji gani hutomsahau kwenye ligi, atakwambia ni Clatous Chota Chama. Nenda kwa Faisal Salum, nenda kwa Khalid Aucho, waulize ni mchezaji gani ambaye hupaswi aondoke kwenye ligi yetu, watakwambia Chama. Kwa hiyo mimi kila alichokifanya Chama jana, kwa mimi naweza nikasema ni marejeo, ni mchezaji ambaye alishafanya mambo hayo tangu alipokuwa kule, akaenda kule, akaenda kule mpaka amerudi Simba. Na kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu hawana heshima kwenye mpira wa miguu. Wakati Chama yuko Yanga, hawa mashabiki wa Simba walibeza Chama, mmechukua mchezaji ambaye anakuja kula pension. Wakati Chama yuko Simba, sisi mashabiki wa Simba wa Yanga baadhi yao tulisema mchezaji yenyewe mzee, mchezaji yenyewe chiba. Ni kauli ambazo unajiuliza mtu mwenye akili anawezaje kutumia akili kama hizi? Lakini Salome, one of the best midfield ever kwenye ligi yetu, mimi ukiniuliza nitakwambia ni Clatous Chota Chama. Na lile goli alilofunga jana, lile goli alilofunga Chama jana, nenda kamwangalie Kevin De Bruyne.
Kevin aliwahi kufunga goli la aina ile.
De Bruyne Kamwangalie. Hiyo ni Manchester City vs Arsenal 2016. Baada ya Arsenal kupaki basi lao, Man City ya moto akina Guardiola. Kevin De Bruyne ana receive pass kutoka kwa Bernardo Silva.
Hatari.
Katikati ya eneo la 18 kuna kijiji cha wachezaji wa Arsenal na Manchester City. De Bruyne anapiga kevu kama ile.
Ya Chama. Chama kifupi amekukumbusha mbali.
Amenirudisha kwenye APL wakati huo Manchester City, Manchester City kweli.
Vitu vipo.
Kina Gundogan wako ndani, kina De Bruyne, kina Bernardo Silva, yani watu kweli. Ndio Chama jana baada ya Fountain Gate kukaa nyuma kwa muda mrefu na wachezaji kuingia kukosa magoli, Chama naona kwenye akili yake Akakumbuka video za kina Kevin De Bruyne, akaona ngoja mimi nimalize hii mechi dakika hizi.
Ngoja nipite na hivyo. Chama umemzungumza, ameshapita kwenye vilabu mbalimbali. Baada ya kutoka Simba alienda Young Africans, akaenda Singida Black Stars, lakini tuna RS Berkane pia, lakini tunamtazama Chama na vilabu vingine alivyoenda kucheza na Chama ambaye akiwa Simba ni vitu viwili tofauti.
RS Berkane alikwenda. Sehemu zote amecheza vizuri. Yanga kacheza vizuri, RS Berkane kacheza vizuri japo hajapata nafasi sana. Singida Black Stars watu wamsahau Clatous Chota Chama, lakini huwezi ukamzungumzia Chama bila kuizungumzia Simba Sports Club. Huwezi ukayazungumzia mafanikio ya Chama bila kuizungumzia Simba Sports Club. Kiwango alichokionyesha Chama ni kiwango ambacho Simba, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba kila wanapokaa wanapaswa sana kuliabudu ama kuliheshimu jina la Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kwangu mimi swali lako hilo, mimi nakwambia Chama amepita vilabu vingi, lakini Chama akiwa Simba, he is the best midfield. Yaani mchezaji ambaye hakuna mfano ambaye anaweza akamfikia akiwa Simba. Akiwa Simba. Huku kote alicheza vizuri, lakini ubora wa Chama ulionekana zaidi ama unaonekana zaidi akiwa na Simba Sports Club.
Unadhani
Wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa DNA. DNA. Mimi naweza nikasema Chama ana DNA ya Simba Sports Club. Na ndio maana Chama anaweza akawa na miaka 50 akaendelea kufanya vizuri kwenye ligi yetu, lakini akiwa na nani? Na Simba Sports Club. Chama inawezekana sisi umri wetu unakwenda mbele, lakini akili ya Chama inabaki pale pale. Uwezo wa Chama unabaki pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi Chama ataendelea kubaki the best midfield. Ni mchezaji ambaye kila mchezaji atakayekuja kwenye ligi yetu anapaswa kupewa video za Clatous Chota Chama. Na mimi Salome ni muumini wa eneo la midfield. Mimi ndio eneo ambalo mimi nilicheza sana wakati wangu. Niligonga sana ile eneo sana. Kwa hiyo anachokifanya Chama kinanikumbusha enzi zangu, lakini vile vile kinawakumbusha wachezaji wanaokuja kwenye nafasi ile kuona kwamba hii namba amecheza Clatous Chota Chama. Wapewe video zake waendelee kujifunza kwa namna vitu ambavyo Chama anaendelea kuvitoa kwenye ligi yetu.
Libasse Gueye chuma chake ulikishuhudia jana?
Hatari. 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 Kuna sehemu moja nilisema kitu alichokifanya Libasse Gueye jana. Nimezunguka kwenye ligi kuu 5 bora duniani. Nimekuta wachezaji wachache sana wanafanya yale mambo. Nikamwangalia Yamali,
Lamine Yamal.
nikamwangalia Riyad Mahrez, nikamwangalia Vinicius Junior wa msimu uliopita, nikamwangalia kuna dogo mmoja anacheza Al Ahly anaitwa Emam Ashour.
Mashuhuri.
Ndio vitu alivyovifanya Libasse Gueye. Mtanange yoyote kuanzia leo, yoyote anayeamua kumsema tu vibaya Libasse Gueye kwamba hajui mpira, mimi nitakuwa adui yake.
Atakayesema vibaya Libasse Gueye.
Kwamba hajui mpira, ni mchezaji machachari, mimi nitakuwa adui yake. Ni mchezaji inawezekana sio Simba tu, lakini hata ligi kuu ya Tanzania inanufaika kwa uwepo wa Libasse Gueye. Ni mchezaji hatari sana. Ni mchezaji mwenye uwezo moja kuipandisha timu yake mbele, lakini kusaidia timu pinzani kubaki pale pale walipokaa. Libasse Gueye nimemwangalia kwenye mechi nyingi sana. Itoshe kusema Libasse Gueye ni miongoni mwa winga bora sana ambao wanapatikana kwenye ligi yetu.
Kipindi ambapo Simba wanasema kwamba nafasi nyingi zinatengenezwa, umaliziaji umekuwa changamoto. Tulikuwa tunamzungumzia Jonathan Sowah ambaye taarifa hivi karibuni ni kama kuna adhabu ambayo imepewa, ni kama imeregezwa kwa upande wake. Ameanza kufanya mazoezi na timu ya vijana, lakini punde si punde tutamshuhudia akirejea. Hii itakuwa ina maana gani kwa upande wa Simba kama Jonathan Sowah ataenda kurejea?
Mimi niwapongeze sana Simba. Simba wameona mbali. Wameona mbali sana. Simba wao viongozi, Simba wao mashabiki na wachezaji wanajua ni kitu gani kinawanyima magoli ndani ya Simba. Sitaki kukataa uwezo aliokuwa nao Selemani Mwalimu. Sitaki kukataa. Lakini siwezi nikafananisha ubora aliokuwa nao Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu. Sowah ni mchezaji. Achana na mambo ya kinidhamu. Wachezaji wakubwa wengi washakuwa sakata la nidhamu lishawapata.
Kina Balotelli, kina Wayne Rooney, kina Tevez wengi. Kwa hiyo kila anachokifanya Jonathan Sowah sio kigeni. Lakini akili yao Simba iko wapi? Simba wanaamini ili wawe na matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu ni lazima wapate striker mwenye uwezo wa kufunga nafasi mbili goli moja. Lakini Simba waangalie vizuri tactical mission yao. Wanajua mchezo wa mbele sisi tunaenda kucheza mchezo wa maamuzi na ni mchezo wa kuamua dabi, wa kuamua ubingwa, ni mchezo dhidi ya Yanga. Simba kacheza na Yanga Zanzibar. Kosa kubwa ambalo Simba walikuwa nao ni kushindwa kutumia nafasi ya kufunga magoli. Na inawezekana Selemani Mwalimu hakuwa bora, lakini Simba wakaona nani mkombozi, nani mwokozi? Jonathan Sowah. Kwa huu ni mtego.
Ni mtego.
Hatatumia muda mrefu kule kwenye vijana under 20. Atarudi kwenye senior team. Na akirudi kwenye senior team, hofu yangu wapinzani wote wanaoenda kukutana na Simba hususani kwenye ligi kuu wajiandae. Sowah atarudi akiwa kama vile mbwa mwitu aliojeruhiwa nani msituni.
Na hasira kali.
Simba ilivyo hivi sasa, namna inavyotengeneza nafasi, namna inavyoshambulia, lakini namna pia inavyocheza soka la kuvutia. Unajiuliza pale mbele akiwepo Jonathan Sowah. Mtu anaweza kukuuliza huko nyuma hajakuwepo, kwani hajakuwepo? Of course alikuwepo na alikuwa anakosa magoli. Lakini Waswahili wanasema kujikwaa sio kuanguka. Sowah inawezekana hii kashfa iliyompata imempa discipline kubwa sana. Kama mchezaji mkubwa anapaswa kuipokea ile na anapaswa kuihandle. Akirudi kwenye utimamu wake, mimi naiona kabisa Simba inaendelea kupata matokeo na inaendelea kupata idadi kubwa magoli kwenye mechi zijazo.
Na kwenye ile Simba ni kama wanastahili pongezi, mchezaji ambaye ni wa kutumainiwa pia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini walijisacrifice wakampa adhabu kwa muda mrefu kidogo.
Unataka kusemaje na sisi Yanga tungempa adhabu Diarra?
Sijasema hivyo DOSSA.
Nimeona maoni ya mchambuzi mmoja, jina lake limenitoka. Anasema Simba, yes, no, anasema Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba. Mimi nikashtuka. Nikaja nikaangalia kiini cha statement yake ile ni nini. Akasema ikiwa Simba mchezaji anayemtegemea Jonathan Sowah amekiuka maadili kwenye timu yao na ameamua kumpa adhabu, wa Yanga wasimpe adhabu Djigui Diarra. Sitaki kuingilia mipaka ya viongozi wa Yanga, lakini mimi niseme hata Mario Balotelli wakati anavuka mipaka ya viongozi wa Manchester City, wa Inter Milan, uongozi wa klabu ulimpa adhabu. Sitaki kusema kwamba Yanga ni walazimisho wampe adhabu Diarra, no. Ila mimi nataka kusema kwenye hili Simba wametufundisha mambo mengi sana. Moja, wewe ni mchezaji, wewe sio kiongozi, na wewe upo hapa kwa ajili ya kesho kuondoka. Ni lazima ufuate misingi ya klabu. Kwa hiyo kwenye engo hiyo mimi naweza nikawapongeza Simba, moja ya kumpa adhabu Jonathan Sowah, lakini vile vile Simba kwa kumfungulia Jonathan Sowah kuelekea kwenye mashindano makubwa, kuelekea kwenye mechi ambazo pengine zinaweza zikaenda kutoa taswira nani atakuwa bingwa msimu wa ligi kuu.
DOSSA, mnashuka dimbani leo dhidi ya Mbeya City. Unaona utaenda kuwa ni mchezo aina gani kwa upande wenu?
Mchezo mgumu. Actually mchezo ni mgumu. Na ugumu wa huu mchezo unaletwa kwa sababu Mbeya City alipata suluhu dhidi yetu mechi ya kwanza. Sitaki kusema kwamba Mbeya City ana kikosi cha kutuzuia, lakini Mbeya City ana kiburi. Kama niliweza kupata alama moja dhidi ya Yanga, naweza nikapata alama tatu. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanapaswa kuzitathmini sana kauli za msemaji wa Mbeya City. Usiwadharau, usiwabeze kwa sababu ni timu local, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini mechi ya kwanza alipata alama moja. Mimi naamini tunakwenda kushinda mchezo wa leo, lakini lazima tufanye kazi ya ziada. Ni lazima wachezaji wakumbuke majukumu yao kwamba hii mechi kama ikitupa vyovyote tofauti na sisi tunavyotarajia, mechi ligi itakuwa ni ngumu sana, na tutaendelea kabisa kumkaribisha Simba kwenye eneo la kugombania ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wanapaswa kutumia mchezo wa leo kama kuendeleza mbio za kuchukua ubingwa, vinginevyo tunaweza tukapotea. Lakini naamini kikosi changu, naamini benchi la ufundi, naamini na viongozi walikuwepo, mchezo wa leo tunakwenda kushinda sisi na goli 2.
Asante DOSSA.
Nikushukuru.